Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na Surat At-Taghabun, tafsiri ya sura hii tukianza kwenye aya ya 3. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Ya'lamu ma fi as-samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun wallahu alimun bidhati as-sudur. Aya 3. Khalaqa as-samawati wal ard. Naam, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi, halafu baadaye akawacha kuelezea habari ya mbingu na ardhi na habari nyingine. Baada ya kusema kwa ameumba vitu hivi, akaruka baada ya kusema khalaqa samawati wal ardhi bil haqqi, alikwenda katika nini? Wasawwarakum. Akarejea tena katika kumweleza binadamu, wasawwarakum, halafu akakupeni sura, akakufinyangeni kwa namna apendavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha, yeye anakupeni sura katika matumbo ya mama zenu. So kaifa yasha, apendavyo mwenyewe Allah. Huwa alladhi, kwa sababu yeye huwa alladhi yusawwirukum. Hapa akasema pia wasawwarakum, lakini hapa akaongeza kwa kusema fa ahsana suwarakum, akazifanya sura zenu ziwe nzuri sana. Ahsan, hasanun jiddan, nzuri sana. Fa ahsana, akaboresha sura zenu. Na hii dalili ya kuonesha kwamba min duni alkhalaiq, kullu binadamu yuko katika ahsan taqwim. Ma gharraka bi rabbika alkarim, ha? Ya ayuha alinsan, ya ayuha alinsan, ewe binadamu, ma gharraka, kitu gani kilichokutia ghurur juu ya Mola wako? Kitu gani unataka kutakabbar? Ma gharraka bi rabbika alkarim, anakuambia mtii, umwabudu, hutaki. Unasema hakuna Mungu, hakuna kufufuliwa, hakuna nini. Yaani ile unakataa yote fadhila zake alizokupa wewe toka kukuumba na kukupa kila neema. Ma gharraka bi rabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawaka. Sawaka hii maana yake kwamba kakutengeneza katika huu mfumo mzuri. Fa ahsana suwarak, ndio maana yake alladhi khalaqaka fasawaka, halafu kisha bado faadalak, akakuweka mwili wako uliokamilika kwa ile ile portion utakayoweka. Maana leo ukitizama ungelikuwa kinyume tu, wewe ungekuwa jicho moja hapa basi ungelitisha kama jini, sio kama nani. Kakupa macho mawili, pua ingelikuwa hakuna ule mshipa huu hapa kuzuia, maana yake ingekuwa upepo mkali pua ingeliganda ikawa tena hamna mshipa, hamna fupa hapa, fupa la kuzuia, halafu tena tundu ziko chini, ingekuwa tundu zimetoka mbele ungelitisha. Kakutengeneza vizuri Mwenyezi Mungu, na pengine maanake hata kila kitu kakutilia kwa hikma yake. Vidole vitano ukiwa na vine tabu, ukiwa na sita tabu, au uongo? Kwenye vidole sita sio magari unapata tabu. Vidole vine huwezi kukamata vitu kama unavyokamata kwa vidole vitano. Yaani hikma ya kwa nini Allah ameumba vidole vitano peke yake ni hikma. Kwa nini ngozi yako hapa mbele ikawa ngumu, unaweza kugusa maji kitu ambacho kinaweza kustahimili, na ngozi ya nyuma ya kiganja chako laini nyepesi. Ukitaka kucheki maji ya moto unawasha maji, unakuwa cheki kwa mbele, kwa sababu ihsas zaidi kwa hapa. Mwenyezi Mungu amekupamba, amekutengeneza vizuri, fa ahsana suwarakum, fa ahsana suwarakum. Naam. Kwa hivyo hapa akasema nini? Fa ahsana suwarakum wa ilayhi almasir. Tumesema kwamba Mwenyezi Mungu amekuumbeni kwamba faminkum kafirun wa minkum mu'min. Aya ya pili, huwa alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni fa basi minkum, miongoni mwenu kafir, wa minkum, na miongoni mwenu mu'min, waumini. Wallahu bima ta'maluna, Basir, anayeona yote unafanya. Halafu karejea nini? Kutaja khalaqa samawati wal ardh, sio? Halafu baadaye imerudi tena kwa binadamu, baada ya kusema khalaqa samawati wal ardh bilhaqi wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Wengine kuja kipande hichi pamoja na aya juu, waladhi khalaqakum faminkum kafirun minkum mu'min wasawwarakum fa ahsana suwarakum. La, kaleta kwanza kwamba wewe ukijitazama mwili wako namna gani Mwenyezi Mungu alivyokutengeneza akakupamba, lakini kwanza shote ujue kwa uwezo wake kaumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo wewe kitu duni kabisa kukupa picha nzuri, sura nzuri, mwili wako fi ahsan taqwim, umenyoka kabisa, unakwenda kwa madaha, unaringa, ule mwendo wako tu basi mzuri kuliko kiumbe chochote kingine. Au unataka kwenda kwa tumbo kwa leo faminhum man yamshi ala batnihi, katika viumbe vyake, wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba, yakhluqu ma yakhluqu Allahu ma yasha, inna Allah ala kulli shay'in qadir, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Sasa basi ikiwa hivyo, fa ahsana suwarakum, amekuumbeni akatengeneza sura zenu, halafu akasema nini? Wa ilayhi almasir, wa ilayhi almasir, na kwake yeye ndio mtarudi. Wa ilayhi almasir, almasir huwa almunqalib, almunqalab, unarudi kwake, walmaab walmaal, wa hizi zote maana almasir. Yani wanasema nini? Wa ilayhi almasir wa ilayhi almunqalab wa ilayhi almarji', kurudi kwake. Kwa almasir hii wanasema kwa kizungu wanasema ni destiny au fate. Ilayhi, kwake yeye ndio destination yenu, mtarudi mfike kwake. Kama badaakum taudun, kama badaakum taudun, bimaana nini? Kama alivyokuumbeni akakuanzisheni, si mnakufa mnabadilika, mnakuwa kabisa kama mchanga baadaye. La, mtarudi tena, bimaana atakufufueni, tauduni, mtarudi kwake mbele ya haki, kwa simama, kwa hisabu, kama alivyokuumbeni atakurejesheni tena. Kwa hivyo hapa kwamba kama kwamba anasema kwamba vitu alivyoviumba mbingu na ardhi na miili yenu na kila vyote hivi, mwisho wake vitarudi kwa Mola. Dalili ya kuonesha uthibitisha kwamba kuna kufufuliwa, kuna kufufuliwa, mtarudi kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo ikiwa ni hivyo, ni dalili ya kuonesha kwamba kuna alba'th, mtafufuliwa. Yauma yakhrujuna min alajdath siraan, watatoka kwenye makaburi yao huko na kwenda mbio, watapiga kelele, man ba'athana min marqadina, nani aliyetuamsha katika kulala kwetu? Bala hadha ma wa'ada arrahman, amekuahidia atakufufueni hawa sasa. Wasadaqa almursalun, mitume amekwambieni wamesadikisha. Naam, in kanat illa sayhatan wahidatan, kelele moja tu, faidhahum jami'un ladaina muhdharun, basi wote utaona jami'un, wote kwa pamoja, ladaina, kwetu sisi, muhdharun, hakuna njia nyingine, only one way basi, njia moja tu kwenda, ladaina muhdharun, watarejeshwa kwetu. Kwa hivyo hapa, ikiwa hapa inakuja masala kwamba kama kusisitizwa kuumbwa kwenu na mtarejeshwa kwa ilahi almasir, kuumbwa kwenu mtarejeshwa kama nini. Halafu ikaja aya tena, aya ya 4, ya'lamu ma fi samawati wal ardh, karudi tena katika masala ya nini, ya mbingu na ardhi. Mara faminkum kafir khalaqakum, amekuumbeni nyie, faminkum kafir wa minkum mu'min. Alafu ikaja khalaqa samawati wal ardh, ameumba mbingu na ardhi. Halafu taib, ingeliendelea masala samawati wal ardhi kati ya majabali, karudi tena katika ile mwanzo aya ya pili, wasawarakum fa ahsana suwarakum. Tazama binadamu namna alivyopewa kipaumbele na Mwenyezi Mungu, imetajwa mbingu na ardhi kwa vikubwa kabisa vitu hivi, halafu tena pale kakurejesha tena kukutaja wewe, utajo wako wewe binadamu mbele ya Mwenyezi Mungu, dalili ya kuonesha mapenzi yake juu yake, rehema zake juu yako, kukupa nini, kukufadhilisha mbele ya viumbe vingine. Halafu tena wa ilahi almasir, mjue kwamba kurudi kwake anakuzindua.
Kuna kiama, kunafufuliwa, kuna kurudi kwake, almasir, almarja, almaal, almaab, almunqalib, yote maana moja, almasir, mwisho wako utaishia wapi? Ilaihi walmasiru ilaihi, la haina utamu kama ilaihi almasir, ni kwake yeye, yani si popote mingine. Na alafu karudi tena katika aya 4, ya'lamu ma fi samawati wal ardh. Sasa hivi masala kwamba qudra alilahia ilizokuja katika aya za mwanzo, uwezo wake wa kuumba mbingu, kuumba ardhi, kuumba binadamu na kumpamba na kumtengeneza katika kiwili kizuri, haya yote haya alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada, khalaqa sawa qaddara hada, amekadiria kila kitu kwa kukadiria kila kitu, hakuna kinachozidi, hakuna kinachopungua. Sawa, katengeneza matengenezo yalikuwa mazuri kabisa. Halafu juu yote haya akatoa na hidaya, kakuleteni mtume, kakushusheni kitabu, maelekezo yote ya kuishi, katalogi kamili imepewa. Kwa hivyo hapa binadamu ajue kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza mambo gani, huwa ala kulli shay'in qadir, uwezo wake kaumba nini alichokiumba. Sasa hivi na ilmu, ana ilmu navyo, ya'lamu, ya'lamu, naam, anajua. Ya'lamu ma fi samawati wal ard, anajua vilivyokuwemo katika mbingu na ardhi. Na ikiwa ni hivyo anajua vilivyokuwemo katika mbingu na ardhi, itakuwa binadamu asijue habari zako? Ala ya'lamu man khalaq, asijue naye ndo aliumba. Wa huwa al-latif al-khabir. Al-latif mwenye ujuzi wa mambo madogo kabisa yaliyofichikana, basi anajua. Wal khabir, na mambo makubwa makubwa, habari zote ziko kwake. Ikiwa anajua ma fi samawati wa ma fi al-ardhi, akakwambia wa ya'lam, na ilmu yake sio ya zamani tu, alima au sayalamu, atajua. Wewe ndio ulijua zamani, sasa hujui, au utajua siku za mbele, sasa hujui. Kuna baina kujua na kutokujua ni sifa za viumbe, lakini Mwenyezi Mungu ya'lamu, yani daiman ya'lamu, tokea kabla min al-azal ila al-abad, ya'lamu wa ya'lam. Kwa hivyo ikiwa najua ma fi samawati wa ma fi al-ard, siri zipo kwa binadamu au siri zimo katika maumbile mengineyo, mbingu, ardhi, kila kitu, siri zaidi zipi? Elimu gani kubwa ya kujua vitu vyote hivyo, ya kujua binadamu? Ikiwa kujua binadamu tu, kuna madaktari mamilioni na mamilioni ya daktari, anakuchambua tokea nywele mpaka nyayo, kila kipande na specialization, takhasus. Akakwambieni sasa, wa fi anfusikum, natizameni nafsi zenu, afala tubsirun, namna gani ulivyoumbika wewe, organ zako zinavyofanya kazi. Na binadamu anaweza mnabadilishwa nyoyo zinabadilishwa, heart transplant inabadilishwa, magoti ya mafupa mnapata joint ya mnapata miguu mipya, mtu alikuwa hawezi kwenda, halafu baadaye anakwenda. Kama mimi nimefanya pressure ya magoti yote mawili, sasa hivi mashallah nataka kuingia marathon ya kwenda. Subhanallah, binadamu anakijua kiwiliwili uzuri, ana study. Na ukimleta daktari, kila mmoja specialization yake katika mwili wake, mwili wa mafupa, joints, orthopedics, mambo ya cardiologist, yani daktari wa moyo na namna gani moyo unavyopiga na problem zake, na wanafanya moyo wanabadilisha, wanatia nyoyo nyingine, au wanafanya bypass, maoperation makubwa makubwa wanafanyiwa, halafu mtu anarudi mzima kama mwanzo. Subhanallah. Lakini sasa elimu ya kumjua binadamu alivyo, physiology yake, na elimu ya ulimwengu mzima, mbingu ya mwanzo tu, acha mbingu ya pili na tatu, yani ipi kubwa zaidi? Elimu ya hivyo vingine, binadamu bado katupa elimu ya kutosha ya kuweza hata kufanya matibabu kwa ajili ya kutengeneza vile ulivyoviharibu mwenyewe katika maisha yako. Umeanguka, umepinduka, umevunja mguu, umefanya nini, magonjwa yale yote, na ukirekebisha tena huwi kama original kabisa. Hasa binadamu Mwenyezi Mungu anayajua yote yalikuwa mbingu na ardhi. Kwa hivyo ndio kwa maana akakwambia na wewe usitakabar mbele yangu, wewe mja, kuwa mdhalilifu mbele yangu. Akasema tena wayalamu ma tusirruna wa ma tu'linun, na anayajua yale mnaweka siri Yale mlokuwa mnayaficha na wama tu'linuna, na yale mnayotangaza, Mwenyezi Mungu anajua. Anajua ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur, anajua khiana inayofanya macho na yale ambavyo vifua vyao vinaficha. Wa hapa asema wallahu alimun bidhati sudur, na Mwenyezi Mungu anajua katika yaliyokuwa katika vifua vyenu. Na kule katika Suratu Taha nasoma nini? Nasema nini? Ya'lam ma Taha ma anzalna alayka alquran tashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardh was-samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara, vyote vyake, ilikuwa mbinguni, ilikuwa katika ardhi, ilikuwa chini ya ardhi, yote yake. Wa in tajhar bilqawli, na ikiwa kauli utaidhihirisha, utaitaja, au kificha, hajasaja huyo. Wa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Wa in tajhar au tusir, hajasema wa in tajhar bilqawli, kama utaisema watu wakasikia, ikasikika ikajulikana na watu wengine, au kificha. Hii au kificha hajataja. Fa innahu ya'lamu sirra, anajua yote yaliyofichika, wa akhfa, na aliyofichika zaidi kuliko. Manake anapokuja hapa akasema wallahu alimun bidhati sudur, na Allah anajua yale yaliyokuwemo ndani ya vifua. Almaksud hapa ilmu ya Mwenyezi Mungu bidhati sudur, kwamba anajua ya wewe binadamu mwenyewe huyajui. Unajua baadhi ya mambo lakini mengine katika nafsi yako yatakuja kuwa mambo kesho, kesho kutwa, baada ya mwezi, baada ya wiki mbili, baada ya mwaka, baada ya miaka 10, utafikiria jambo itakuwa siri tena. Wakati huo ndio utajua. Wewe unajua kitu gani utakuwa na siri moyoni kesho kutwa, baada ya mwezi, baada ya miezi miwili, la hujui. Sasa hiyo ndio sira wa akhfa, inayofichika zaidi kwa siri. Na siri unajua wewe mwenyewe au kampa mtu mwingine, mkawa watu wawili mnajua. Lakini ma akhfa min sir, iliyofichika zaidi ni lile halijawa siri katika moyo wako bado, litakuja kuwa baadaye, bado litokee tokeo fulani, halafu wewe utasarrafu kufanya hivi au vile, halafu ndio inakuwa siri, wala humwambii mtu mpaka unakufa na siri yako. Sasa ile siri ndio akhfa. Wa ya'lamu ma fi sudur, anajua yale wallahu alimun bidhati sudur, na Mwenyezi Mungu anajua yale yaliyomo vifuani, yale ambayo binadamu mwenyewe hayajui, kwa yale anayojua na asiyojua. Na hapa kasema wa ya'lamu ma tusirruna, ingelikuwa hajasema ma tu'linun, je, yalikuwa kubwa zaidi yale tunafanya tunaficha, sio? Wa ya'lamu ma tusirruna bila ma tu'linun, ingelikuwaje? Angelikuja mmoja asiamini Mungu, Mwenyezi Mungu alitudhihirisha, hajui, anajua ya siri tu basi. Siko jeuri tu atasema usi la, kila unapoleta moja na opposite na ile inakupa picha hii na hii pamoja, matusiruna wa matulinun. Halafu hajasema wa huwa alimun bidhati sudur, kasema wallahu alimun bidhati sudur. Na hii kuleta lafzi jalala hapa, wallahu alimun bidhati sudur, ilikuwa ni jambo muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu anataja Allah inasimama kwa hii sentence inasimama peke yake. Ukisema huwa alimu bidhati sudur, unaweza kuitumia peke yake ikawa na hata yule anajua bidhati sudur. Wallahu iwe mfano wa kutumika wakati wote, wallahu alimu bidhati sudur. Ili Allah lafzi jalala kwanza ina umuhimu wake, na ya pili kwamba nini? Ukamilifu wa maana, kwa sababu bidhati sudur hakuna yeyote kiumbe chochote mwenye kujua bidhati sudur ila Allah basi. Bidhati sudur ni hasa yale yaliyofichika zaidi, hata mwenye kifua kile hajajua bado. Mengi yanamkanganya, mengi hayajui, mengi ambayo hajui atafanya nini mpaka tufika jambo tutajua nini vya kufanya wakati huo, Na Mwenyezi Mungu anajua utafanya nini. Kwa hivyo Allahu alimun bidhati sudur. Kwa hivyo a'maqu shay'in fi alqalb, fi sadr, fi alqalb, Kilikuwa amik, kiko mbali kabisa katika kifua chako, ni kile ambacho kitu hakijawa bado, na Mwenyezi Mungu anayajua. Na kwa hivyo ikiwa anajua, hapa inatuhimiza tufanye toba haraka, kwa sababu unachokifanya Mwenyezi Mungu kiko kwake habari zake. Na Mwenyezi Mungu ilivyokuwa anayajua yote, ujue kwamba vitendo vyako unavyovitenda, amali zako zinajulikana. Kwa hivyo unatakiwa upambe kama Mwenyezi Mungu ahsanakum wa ahsana suwarakum, akakupambeni na kutengenezeni vizuri. Kwa hivyo madhahiri yako ya nje mazuri, sasa wewe unatakiwa tahsini albawatin, na wewe yapambe yale yako ya ndani, kwa sababu Allah ya'lamu ma tusiruna ma tu'linun, wallahu alimun bidhati sudur. Kwa hivyo yapambe yako ya ndani ili nini? Ili nini? Urudi kwa Mola wako akiwa ni radhi na wewe. Usikae ukashughulika na madhahiri ya nje tu, mwili wako na nje yako na huku ya ndani maovu, la, hapo utakuwa sarair zako zinakupeleka motoni. Wanafiki ndio waliofanya hivyo, wanaonesha miili yao tujibuka ajsamu, sio inakupendeza ukiona wakivaa, lakini mote hamna kitu ndani, vifua vyao mna kufur na unafiki na dhulma. Basi sasa ikiwa ni hivyo, ndio kwa maana utaona kwamba shair amesema nini. Shair amesema, mshairi amesema, ya khadima aljismi kam tashqa bikhidmatihi, ewe mwenye kushughulikia na kuhudumia kiwiliwili cha nje anakusudia, kam tashqa bikhidmatihi, tabu iliyoje unaipata katika kuhudumia mwili wako, kupamba madhahiri yako na kujitizama vizuri na kupoteza pesa chungu zima kwa kujitengeneza mambo kadha kadha. Ya khadima aljismi, ewe mwenye kuhudumia kiwiliwili, yani ukapuuza nafsi yako, ukapunguza mambo ya ruhaniyat yani, Ya khadima aljismi, ya khadima aljismi kam tashqa, tabu unaichukua kubwa, time zako, mapesa yako, kam tashqa bikhidmati litatluba arribha fima fihi khusranu, wataka nini? Upate nini? Faida ambayo ndani yake mna hasara, hasara tu, hamna faida yote. Kiwiliwili kina faida, kinaoza mbali, yenye kutoka ni ruh, nafsi yako inakitoka, ile ndio yenye kuadhibishwa au yenye kunini kupokewa kwa majina mazuri mazuri na kutunzwa. Anaiambia nafsi yake huyu mtu, anaambia ya khadima aljismi kam tashka bikhidmatihi litatlub arribha fima fihi khusranu aqbil, elekea pande huko nini, ipelekea kwenye nafsi yako, ushughulikie sasa nafsi yako. Aqbil ala nafsi, ipambe kwa amali njema, kwa ibada, kwa unyenyekevu, kwa taa, kwa khashyatullah wa taqwa. Aqbil ala nafsi fastakmil fadailuha, timiza fadhila zake, fadhaili nafsi na taa wa taqwa wal khashya wa yote na bir haya kufanya. Fastakmil fadailaha fa anta binafsi, fa anta binafsi la biljismi insanu, wewe binafsi, kwa nafsi yako, si kwa kiwiliwili ndio insan. Insan kwa sababu ya kusha kutoa roho, ile nafsi yako ndio insan. Na tukaeleza siku za nyuma zamani nini thamani ya kiwiliwili binadamu. Tulikaa tukapanga constituent zake, metals zilizokuwa ndani na elements zilizokuwa katika 16 za kilichojengeka kiwiliwili. Ukitizama carbon ni nini na calcium na vitu vyote hivi ukikusanya, kama utanua kama siku zile mmoja mzungu Marekani akasema hii yote it cost only $30. Vitu vyako vyote kama utaona kuna dukani constituent zako za kiwiliwili basi labda dola 30, lakini ulopotiwa tu roho ikawa tena wewe invaluable, thamani isiokuwa na bei kubwa kabisa, umekuwa binadamu.
Fa anta, hapa ndio kueleza, fa anta binafsi la biljismi insanu, anta insanu, kwa sababu unayo nafsi, moyo unaopiga, nafsi alikupa Mwenyezi Mungu, ruh ambayo ndio ile ndio sababu ya wewe ama kuadhibishwa au kunini kustareheshwa mbele ya haki huko. Kwa hivyo binadamu kama anavyokuwa madhahiri yake anapenda pia asarair zake ziwe zina uzito. Naam, ziwe zina uzito wa nini? Wa kumpeleka huyu mwenye kiwiliwili hichi peponi. Naam, halafu tunakuja masala ya, na tulisema masala kwamba hapa akasema khalaqa samawati wal ardha bilhaq wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Anataja masala ya kuumbwa mbingu na ardhi na sura ya binadamu kuumbika, halafu ikaja wa ilaihi almasir. Ilaihi almasir ina alaka gani na kuumbwa mbingu na ardhi? Kwamba la, hii aya inachukua maana juu, khalaqa minkum kafir wa minkum mu'min. Kwa hivyo chagua ipi utakwenda, ujue ilaihi almasir basi. Kwa hivyo kama jawabu kwa nini wa minkum kafir wa minkum mu'min, je, unapenda kuchagua njia gani katika hizi? Basi ujue ilaihi almasir. Wala hakuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu, wala kwamba kitu kitampita sikijue, na vyote ujue, kwa sababu ilaihi almasir. Halafu na anajua kila kitu, na kwa hivyo utaambiwa wewe kila kitu. Kwa hivyo tengeneza akhira yako, usifanye mchezo. Naam. Halafu ndio utaona inakuja aya hii ya tano, wa alam yatikum naba'u alladhina kafaru min qabl fadhaqu wabala amrihim walahum adhabun alim. Alam yatikum naba'u alladhina kafaru min qablu fadhaqu wabala amrihim walahum adhabun alim. Alam yatikum, kwani haikukujieni naba'u alladhina kafaru, habari za wale waliokufuru. Hajakujieni habari ya wale waliokufuru. Fadhaqu, wakaonja, yadhuqu yani, fadhaqu wabala amrihim, wakaonja wameonja nini? Walionja matokeo mabaya, wabal amrihim, ya jambo lao au mambo yao, kufru yao. Fadhaqu wabala amrihim, na hii duniani kwa kupata maangamizi. Alam yatikum naba'u alladhina kafaru, haijakujieni habari za wale waliokufuru. Wepi hao? Duniani. Fadhaqu wabala amrihim fi dunya, halafu akhira ndo kipande cha mwisho nini? Walahum adhabun alimun fil akhirah. Fadhaqu wabala amrihim fi dunya. Na kama ulivyoona qaumu Nuh na Ad wa Thamud, qaumu Lut, Madyan. Alkhitabu liquraish hapa, khitabu hii maelezo wanaambiwa Makuraish, limadha takhtaruna alkufr, kwa nini mnachagua kufru? Tazameni wenzenu hao alladhina jao min qabl. Tena tazama hikma ya aqwali za Mwenyezi Mungu hapa. Ungelitizama ingelikuwa imeandikwa mfano, alam yatikum naba'u alladhina kafaru min qablikum, ametoa min qablu, sio? Ingelikuwa min qablikum, nyinyi na wao sasa nyote watu motoni, nyote makafiri. Lakini min qablu la, nyinyi tokeni muwe katika imani. Hiyo ndio maana siri ya kuwa neno limetumika sio min qablikum bal min qablu, na nyinyi msiwe kama wao. Min qablikum inakupeleka na nyinyi kama wao. Kwa hivyo khitab li Quraish na indhar, tahadharini na kufru. Alam yatikum nabau, imekujieni habari jeni ayul mukhatab al-Quraishiyun wanaambiwa na kila anayekuja baadaye, wao ndio waliokusudiwa kwa maana hapa, walakin hadha kalam lilkull antum la takunu mithla ma qalu, msiseme kama wao waliosema. Faqalu nini? Walisema maneno gani? Dhalika biannahum kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinati faqalu abasharun yahdunana fakafaru watawallaw wastaghna Allah wallahu ghaniyyun hamid. Aya 5 na ya 6, alam yatikum nabau alladhina kafaru, haijakujieni? Naam, yametujia habari za wale waliokufuru kaumu mbalimbali, Minhum man khasafna man khasafa bihim al-ard wa minhum man aghraqna, wako waliozamishwa, wako waliodidimizwa kwenye ardhi, wengine walipigwa na saiha, upepo na ukelele na nini, na kimbunga, na wengi hao wote wameangamizwa. Je, hazijakujeni habari za kuja kabla? Visa vyote vilivyokuwa katika Qur'ani vya kaumu za mitume mbalimbali waliokufuru wakaangamizwa, ikiwa kaumu Nuh, ikiwa Ad, ikiwa Thamudi, ikiwa nani, hao wote hawa hizi wao wameonja adhabu duniani kwanza kabla adhabu na alimu ilikuwa inawasubiri huko mbele ya safari. Naam, uslub alam yatikum, haijakujieni. Uslub hii alam yatikum badal min qad jaakum, alam tara alam nashrah laka sadrak, je, hatujakupanua kifua chako? Wa alam la imekuja wadhana anka wizrak, wadhana haijawa wala wa alam nada minka wizra, manake alam nashrah lak yani qad wadhanaka qad sharahna laka sadrak, alam tara kaifa faala rabbuka, naam raina. Hapa sasa alam yatikum, naam qad atakum, imekujieni, lakini uslubu sual ni uslubu ya nini? Ya kufikisha maana kwa uzuri zaidi. Uslubu istifham hii inkari yufidu nini? At-taqriri, hili jambo naam lilitokezea na hili jambo lina umuhimu wake. Kwa hivyo mara nyingi inapokuja uslubu ya swali alam yatikum, je, haijakujieni, bimaana imekujieni. Alam yatikum naba alladhina kafaru, habari na naba sio khabar, annaba ni habari nzito, nabaun khabarun, basi khabaru nini muhimu jiddan, amma yatasalun ani naba alazim, na kiyama siku kufufuliwa. Kwa hivyo hapa inapokuja masala ya naba lazima ujue kwamba habari nzito, habari ya kuangamizwa watu. Wallahu alam.